Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Please tell me now, are you falling angel? You make me fly away.
Ladies and gentlemen, nipo ni air. Majina yangu naitwa PresenterDax na leo nimekuja na ngoma mbili ambazo this time zinafanya vizuri sana kitaani, lakini pia international. Hapa nazungumzia ngoma ya Fallen Angel ya kwake ALIKIBA, King himself, President wa Crown Media, lakini pia nazungumzia ngoma ya Komasava kwake Diamond Platnumz. By the way, unafahamu ya kwamba kwa mwaka huu wa 2024 zimetoka ngoma nyingi ambazo zinafanya vizuri ndani, lakini ukizungumzia nje ya mipaka hii ya Tanzania ngoma hizo hazifanyi vizuri. Hapa naizungumzia ngoma kama Sensema ya kwake Rayvanny akiwa na mtu mzima Harmonize. Ni ngoma ambayo kibongobongo imefanya vizuri sana, lakini pia tunapoenda nje ya mipaka ya Tanzania ngoma hiyo by the way haijafanya vizuri. Lakini pia naizungumzia Disconnect ya kwake Harmonize aka Konde Boy akiwa na mtu mzima MARIOO. Hii ni ngoma ambayo imeachiwa mwaka huu wa 2024, lakini ukizungumzia miongoni mwa ngoma ambazo zimefanya vizuri ndani, hii ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana, lakini tunapozungumzia kimataifa zaidi, ngoma hii haijafanya vizuri. Lakini pia this time tuna ngoma ambayo inaitwa iPhone User kwake MARIOO aka Badi, miongoni mwa ngoma ambayo imeachiwa siku kama mbili hivi zilizopita, na ni miongoni mwa ngoma ambayo this time ndo mpya, lakini kibongobongo tayari kwa muda mchache tangu mtu mzima MARIOO introduce ngoma hii inafanya vizuri sana. So I don't know kama kimataifa itafanya poa ama vipi, lakini kwa upande wa MARIOO ngoma zake nyingi zimekuwa zikifanya vizuri sana hapa nchini Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ngoma hizo zimekuwa zifanyi vizuri. Kama ulimsikiliza DJ LB alipokuwa pale Times FM, not Times FM, alikuwa EFM, alifunguka na kuweka wazi kwamba yeye ni DJ ambaye amekuwa akifanya show manchi mbalimbali, lakini akaweka wazi kwamba MARIOO ni miongoni mwa msanii ambaye ana ngoma nyingi sana na kibongobongo ameshamaliza, lakini ni msanii ambaye ukienda pale nchini Kenya watu wanafahamu ngoma zake, lakini ukimzungumzia yeye wao hawamfahamu. So alikuwa ni maneno ya DJ LB. Lakini main point ni kuhusu ngoma Komasava kwake Diamond Platnumz, moja ya ngoma ambayo this time inafanya vizuri sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia hapa naizungumzia ngoma ya Fallen Angel ya kwake ALIKIBA, King himself, President wa Crown Media, bonge moja la ngoma ambayo kindani ndani hapa ama kibongobongo inafanya vizuri sana na nje ya mipaka ya Tanzania ngoma hiyo inafanya vizuri. Sasa tukizungumzia upande wa namba kati ya hizi ngoma mbili, Komasava ni ngoma ambayo mpaka muda huu imeshafanya makubwa mengi ambayo hayajafanywa na ngoma yoyote ambayo nimeitaja kati ya Fallen Angel, Sensema, iPhone User kwake MARIOO, Disconnect ya kwake Harmonize na ngoma nyingi ambazo zimeachiwa kwa mwaka huu wa 2024. Kuanzia namba, ngoma hii imefanya makubwa. Ukienda pale YouTube mpaka leo official video imeachiwa wiki tatu zilizopita, mpaka muda huu mimi ninapokusanua imefikisha watazamaji milioni 10 kupitia mtandao wa YouTube. Hapa naizungumzia Komasava Remix, ngoma ambayo Diamond Platnumz humo ndani amemshirikisha Jason Derulo, lakini pia akiwa na Khalil Harrison, akiwa na Chilei Kosi. Mpaka this time ninapokuambia official video ina wiki tatu ikiwa na views milioni 10 kupitia mtandao wa YouTube. Lakini pia ukitembelea kwenye other digital store, ngoma hii imefanya makubwa sana upande wa namba. Mpaka this time ninavyokuambia Ngoma hii imeingia kwenye chati za Billboard Afrobeat song ambazo zinafanya vizuri sana kule nchini Marekani. So miongoni mwa ngoma ambazo this time zipo katika chati za Afrobeat Billboard utaikuta Komasava kwake Diamond Platnumz, ambapo last week ilikuwa ni story kubwa kibongobongo, ikiwa ndo the first time kwa msanii kutokea nchini Tanzania kuingiza ngoma yake kwenye chati hizi za Billboard upande wa Afrobeat song. So mpaka this time hii ni ngoma ambayo ukikompare na ngoma zingine kibongobongo imeziacha mbali sana, lakini tukizungumzia Fallen Angel kwake ALIKIBA ni ngoma ambayo ina hadhi ya international. Ukizungumzia ngoma ambazo zinaweza zikaimbwa na mtu kutokea mataifa yoyote duniani ni pamoja na hii Fallen Angel kwake ALIKIBA. Ngoma fulani ambayo inaimbika na ina hadhi ya international, kuanzia ilivyotoka, zile ambavyo ilifanyiwa challenge na zile ambavyo challenge imekuwa ikifanyika kutokea mataifa mbalimbali. Ni ngoma ambayo ina hadhi ya international. Lakini moja ya kitu ambacho mashabiki wa King Kiba design fulani kama hawajamuelewa mtu mzima ALIKIBA ni investment ambayo ameshindwa kuiweka kwenye ngoma hii ya Fallen Angel. So far amemlipa Angel Nyigu akafanya challenge na challenge ikaenda sana, na ngoma hii ukienda kitaani ni ngoma ambayo inapigwa sana na inasikika sana kwenye masikio ya watu. Lakini cha kushangaza ni kwamba hii ngoma ALIKIBA aliporelease video design fulani kama video haijaona mapokezi makubwa, na bila shaka ni kutokana na investment ambazo ALIKIBA hajaamua kuwekeza. Lakini ni moja ya ngoma ambayo ukiwekeza, by the way, ingemlipa sana msanii ALIKIBA, kwa sababu ni ngoma ambayo ina hadhi ya ki-international the same time kama ilivyo Komasava kwake Diamond Platnumz. Mpaka this time ninavyokuambia, video ya Fallen Angel ya ALIKIBA imeachiwa ni siku tatu zilizopita, lakini mpaka this time ina views 220,000 kupitia mtandao wa YouTube, na huku ikiwa namba 8 kwenye trending tab nchini Tanzania kwenye category ya Trending for Music. Lakini tukizungumzia Komasava ina wiki tatu ikiwa namba 1 pale YouTube na ikiwa imetimiza views milioni 10, lakini ALIKIBA kupitia video ya Fallen Angel imeshindwa kufika hata nafasi za juu kwenye chart pale YouTube, kitu ambacho mashabiki baadhi wanatokea kushangazwa why ngoma hiyo ni kubwa, tani ni kubwa na imeenda viral sana na nje ya mipaka inafanya vizuri, lakini views wake ni wachache. What the problem ambayo inapelekea ngoma hii kushindwa kufanya vizuri sana hasa pale YouTube? Mimi na wewe hatujui. So let drop comment yako hapa chini katika uwanja wa comment section. Kwa upande wako uniambie why ngoma hii ya ALIKIBA ni ngoma kubwa sana mtaani na inafanya vizuri nje, lakini haifanyi vizuri sana kwenye digital store, yani kwenye masoko ya kuuzia muziki kama YouTube. Ukienda pale Boomplay, ukienda Audiomack, namba zake bado sio nyingi sana kama ilivyo hii Komasava kwake Diamond Platnumz. Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Bye bye till the next time.